Eh? Unataka nini? Mambo? Hata ongei. Mama. Mama.
Yeah. Hii ni sadaka ya moyo wangu, siyo ya pesa, ni ya maisha yangu. Wasikie. Hey. Ninaona giza na tawala mtaa, watu wanauza roho bila hata aibu da. Uongo mwingi, chuki imejaa, nani atasimama kusema hii si sawa? Vijana wanapotea kwa tamaa ya haraka, wanaacha ndoto na chagua njia chafu kabisa. Hey. Ninaona giza na tawala mtaa, watu wanauza roho bila hata aibu da. Uongo mwingi, chuki imejaa, nani atasimama kusema hii si sawa? Vijana wanapotea kwa tamaa ya haraka, wanaacha ndoto na chagua njia chafu kabisa. Dunia imegeuka kama ina huruma, lakini ukweli bado unasimama jua kama hii ni sadaka. Sauti ya kukataa maovu yote.
Hodi.
Karibu ndugu yangu.
Asante, vipi?
Safi kwema? Karibu ndugu yangu, naosha vyombo hapa.
Mpango kwema?
Kwema vipi?
Safi mzima.
Mzima za utokako.
Safi tu.
Mbona umechoka hivyo? Umenyongea.
Na matatizo tu shoga yangu.
Matatizo gani tena?
Oh, hata sijui niseme nini. Maisha tu.
Maisha ya kawaida shoga yangu ndio hivyo hivyo tunaishi nayo. Anaambie.
Poa tu. Sijui nianzie wapi. Sielewi kabisa. Na mtihani.
Mitihani gani tena shoga yangu?
Yaani na shida hiyo hata sijui nianzeje kukwambia.
Wewe ianzie vovote tu. Shida tumeumbiwa shoga yangu.
Shoga yangu mimi nina mimba.
Mimba? Mimba?
Na mimba. Sasa cha ajabu alionipa mimba ambaye nilikuwa naishi naye kanifukuza.
Kivipi yani sasa akakufukuza na wakati ulikuwa unaishi naye?
Mimi sijui hata tatizo ni nini. Nimerudi nyumbani. Nyumbani na penyewe nimefukuzwa. Nilipokuwa nategemea ni kwa marafiki zangu.
Ndio.
Nafika kwa marafiki zangu na wenyewe wananiambia hawezi kuishi na mimi na hali nilionayo ya mimba. Nikakaa nikafikiria, nitaenda wapi mimi?
Ndio.
Nikaenda kwa shemeji yangu kwa hicho kipindi shemeji yangu alikuwa ananifukuzia sana, mimi nilikuwa sijamkubalia. Ndio nimeamua kwenda kwake. Kanikaribisha vizuri, tena kafurahi mwenyewe alikuwa anajua enda mishe zile zinaenda kutiki.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia nikakaribia uitaka nikabaadaye anambia hey, kwa hiyo nikamwambia samahani, lakini mimi nimekuja kwako lakini na shida.
Ndio.
Una shida gani? Nikamwambia mimi hapo unaponiona na mimba.
Na mwenyewe alikuwa anakupenda toka kipindi kile hauna mimba.
Shogangu mtu mwenyewe yani kakataa na yeye kanifukuza.
Eh? Kwa hiyo sasa mnafanyaje?
Nikakaa mwenzangu pale nikasema ni bado nimeinamia pale, akanambia sasa mimi ngoja nikwambie kitu. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda. Nitaendelea kukupenda. Nitalea hii mimba. Ila kwa sharti.
Sharti gani?
Nimeambiwa nipeleke 500,000.
500,000? Yaani umpe huyo mwanaume 500,000?
Nimpelekee 500,000 ndo aweze kunistiri sasa. Ndo tukae tufanye maisha.
500,000 mbona nyingi sana shoga yangu? Yaani ukae kwake kwa 500,000. Huoni kama mtego huo shoga yangu, anataka wewe akuchune tu hapo. Shoga yangu hujajua kama huyo mwanaume anaweza kawa tapeli? Swala la kukaa kwake tu 500,000.
Sijajua. Ndo alivyoniambia.
Na wewe mwenyewe umekubali. Maana swala la kukaa kwake linahusiana nini na 500,000? Mbona kama anataka kukuchuna huyo afu wewe uelewi? Na mwenyewe umekubali kabisa.
Sasa nitafanya nini? Unavyoniona hali yenyewe nilionayo na hili tumbo, nenda kwa nani atakayenistiri?
Inabidi uangalie kwa swala hili hapo. Huenda kawa tapeli huyo shoga yangu anataka kukuchuna. Sasa hivi vijana unavyowajua walivyo, matapeli wengine. Sasa kwa tunafanyaje shoga yangu? Maana hata sielewi hata.
Mimi nimekuja kwako shoga yangu. Naomba tu unistiri hela. Hicho kiasi alichosema nimpelekee.
Kwa hiyo kwangu umekuja kwa ajili ya unahitaji nikuazime 500,000, si ndio?
Yaani ni hicho tu, kama ulikuwepo shoga yangu.
Shoga yangu, swala la 500,000 hapana. Sikufichi shoga yangu. Wewe unajua maisha yenyewe yalivyo magumu, eh? Hivi hivi ghafla ghafla nikakupa 500,000. Eh? Sijakataa shida yako ya kwangu, lakini mimi juzi kati nimeenda kuchukua hela kule kwenye kile kikundi chetu. Na mimi mwenyewe nilikuwa na shida nazo. Sasa mimi yani labda sijui nifanyeje yani. Mbona mitihani shoga yangu?
Shoga yangu hadi wewe ndio kunistiri kweli shoga yangu.
Ah, sijakataa shoga yangu, sijakataa. Najua shida yako ya kwangu, lakini wewe si unajua mambo ya maisha haya na hela, eh? Basi wewe usijali. Mimi ile hela nilikuwa nishaitumia. Yaani baadhi ya hela nimeitumia imebaki kama nusu yake. Labda. Yaani hiyo nakwambia labda. Akija mume wangu niongee naye aniongezee ndo nikuazime.
Kweli?
Kweli?
Basi fanya hivyo shoga yangu.
Wala usijali shoga yangu.
Maana mtu mwenyewe kaniambia nisiende kwake bila hiyo pesa. Basi itawezekana?
Sawa. Ah, swala la kuwezekana hiyo wewe niachie mimi. Wewe si umeniamini?
Nakuamini shoga yangu.
Ehe, wala wewe swala la kuwezekana wewe niachie mimi. Akija nitajua jinsi ya kuongea naye. Kwenye jioni jioni nitakutumia.
Basi jitahidi shoga yangu.
Wala usijali.
Usiniangushe basi, maana ukiniangusha ndo sijui naenda kulala wapi mimi.
Sikuangushi. Wala sikuangushi shoga yangu.
Basi jitahidi.
Wala usijali.
Utajua mwenyewe shemeji unaongeaje naye.
Nitajua jinsi, wala hiyo tena hiyo sio kazi yako.
Basi naomba ujitahidi shoga yangu.
Kwa sababu mimi mzee mume wangu ananisaidia vitu vingi tu. Yaani swala la kusema sijui nimepungukiwa sijui nini, yani swala labda kikoba kule kwenda kupeleka, yeye ndo namtegemea kikweli. Wewe swala la kusema nani wewe usijali. Mimi nikishaipata tu shoga yangu, muamala kwako unasoma.
Asante, kwa mimi nikuache.
Unaondoka shoga yangu.
Mimi ngoja niende.
Haya, karibu ndugu yangu.
Haya, kwa heri.
Ila na wewe, ila sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Ila na wewe huo unaonekana kwangu, sio unaonekana kipindi cha shida tu. Eh?
Matatizo tu shoga yangu, si unajua tena.
Ah, shoga yangu unaniangusha. Yaani kwenye simu tunaongea kwenye simu. Shida kikukukuta ndio unafika kwangu, hapana.
Nitakuja bwana.
Ah, hapana shoga yangu. Haya bwana, mimi sikutoi.
Usijali shoga yangu.
Haya, karibu sana bwana.
Ila sasa usiniangushe bana.
We. Sikuangushi.
Nakutegemea shoga yangu.
Kuwa na amani, kuwa na amani shoga yangu.
Haya, kwa heri.
Haya, karibu.
Haya.
Hapana. Yaani ushoga kwenye shida. Kwenye raha mnaongea kwenye simu. Ila matatizo kweli yanatufundisha. Sikuamini shoga yangu leo kufika hapa.
Hey, hey. Hii ni sadaka ya moyo wangu, si ya pesa, ni ya maisha yangu. Wasikie, ninaona giza linatawala mtaa, watu wanauza roho bila taibuda, uongo mwingi, chuki imejaa.
Halo. Amina, uko wapi sasa mpaka sasa hivi?
Niko maeneo ya hapa ulikonielekeza.
Ah. Wewe nipo kuelekeza wapi? Sikia, umeona hiyo baba inaonyesha hiyo kutoka kwenye hizo nguzo? Kuja mbele hivi. Ah, okay, nishakuona, nishakuona. Sogea mbele sasa, wewe njoo mbele huku, nishakuona.
Hii ni sadaka, moyo wangu unasema mabaya yote yakome sasa. Hii ni sadaka, toa bila woga, kweli ndio silaha yangu. Hii ni sadaka, simama imara kupinga giza ya dunia yangu. Hii ni sadaka.
Mama. Safi nzima. Ndio.
Poa, eh? Uko wapi wa mzigo?
Nimekuja nao.
Umekuja nao? Lete sasa, umekuja nao unasubiri nini?
Mbona una haraka hivyo sasa?
Ah, muda ili mambo mengine yaendelee, si unajua? Lazima tufanye haraka haraka.
Sasa muda na mimi kipi bora?
Wewe bora Amina, umeshafika, mambo yasiwe mengi. Sawa? Twende kwenye point ili tuokoe muda. Hiyo hela iko wapi?
Ninayo.
Okay, lete.
Ka ugomvi.
Sasa sawa, sasa sikiliza. Sawa?
Kuna sehemu naenda mara moja, sawa? Nyumbani si unapafahamu?
Ndio.
Okay, nina dharura kidogo, kuna sehemu naenda. Wewe nenda nyumbani alafu mimi nitakupigia simu.
Tena.
Sasa tena nini?
Sio dharura na mimi wapi na wapi, na kunajua mimi nimechoka na hii hali nilionayo lakini.
Amina, sikiliza basi. Kwani geto si unapajua?
Ah.
Nitakupigia simu. Sawa, wewe nenda nyumbani mara moja. Kuna kitu naenda kuchukua alafu nitakucheki.
Jamani.
Okay?
Mimi utanikuta kule geto.
Sikia, wewe umekuja na vitu?
Ukishafika mimi ndo naenda kubeba vitu.
Sikia, kuna sehemu naenda, wewe nenda alafu nitakucheki.
Jamani.
Okay? Ni nyumbani si unapajua ofisi yako iko wapi?
Kwani wewe nini bana? Mbona hivyo?
Sikia, nenda nyumbani nitakupigia simu. Sawa?
Basi usichelewe.
Haina shida, wewe nenda.
Hii ni sadaka ya moyo wangu, siyo ya pesa, ni ya maisha yangu. Wasikie. Hey. Ninaona giza na tawala mtaa, watu wanauza roho bila hata aibu da. Uongo mwingi, chuki imejaa, nani atasimama kusema hii si sawa? Vijana wanapotea kwa tamaa ya raha.
Halo. Sasa sikia mwanangu. Umesikia? Ile pesa tayari ninayo hapa, nishaipata. Kwa hiyo ongea na yule jamaa kilikuu basi. Ya, nakuja hapo sasa hivi, ongea naye, mimi nikija hapo tuondoke naye moja kwa moja tukachukue vitu. Chumba sikiko tayari? Ah, haina shida. Sawa, hela ninayo, kwa nakuja nalipia tu hapa afu tunaondoka na huyo kilikuu. Ongea naye kabisa. Poa, nakuja sasa hivi.
Hii ni sadaka, natoa bila uoga, kweli ndio silaha yangu. Hii ni sadaka, kupinga giza ya dunia yangu. Rushwa imejaa kama mvua ya usiku, haki imefichwa nyuma ya mlango uliofungwa siku. Lakini nani atasema? Nani atasimama kama wote tunaogopa? Nani ataleta mwanga? Wivu, fitina zimekuwa kawaida. Mapenzi ya kweli yanaonekana kama hadithi ya mbali sana, lakini bado naamini kuna kesho njema kama tutasimama pamoja, tukatae mabaya. Hii ni sadaka, sauti ya kukataa.
Unaye nani tena? Kumbe ni wa mtandao tu. Ah, wanapenda kuboa. Hey, mbona muda umeenda hivi? Hata kunitafuta hajanitafuta jamani. Huyu kaka vipi? Moyo wangu kama una sita hivi. Kuna nini? Sijui niende kwake, sijui nimpigie. Hebu koja kwanza nijaribu kumpigia.
Moyo wangu sio ya pesa.
Yaani kaka ndo maana anakuwa na jina lake la cheki.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
We. Jamani. Asinitanie. Haipatikani. Hebu ngoja nijaribu.
Pigia haipatikani kwa sasa.
Mama.
Tena baadaye.
Kuna nini sasa? Acha tu niende kwake.
Kukataa maovu yote. Hii ni sadaka. Yeah. Rushwa imejaa kama mvua ya usiku, haki imefichwa nyuma ya mlango uliofungwa.